Wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Yesu unayejibu. Hakuna jambo gumu mbele ya macho yako usiloliweza katika hii dunia. Wakati haya yote yaliumbwa kwa mikono yako wewe Mungu wangu Baba, wewe moyo wangu Baba unahitaji msaada, unisaidie Mungu wangu katika hili. Shetani amevamia ufahamu wa wanadamu, Baba yangu, aha, amewavuruga vuruga wanadamu ili wasielewane wao kwa wao. Baba, tusaidie wewe Mungu wetu, tusaidie wewe Bwana Yesu, fungua ufahamu wa wanadamu, fungua ufahamu wa wanadamu ili watazame. Tusaidie wewe Mungu wetu, tusaidie wewe Bwana Yesu, fungua ufahamu wa wanadamu, fungua ufahamu wa wanadamu ili watazame. Ni kweli ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kumbuka yale yaliyotokea Mwanuhu ndugu yangu. Mungu alimtuma mtumishi wake Nuhu kwamba waambie hao wanadamu waziache dhambi hapa duniani. Walikuwa wagumu mioyo yao, kumbe aliyekuwa katikati yao ni Shetani, ndiye aliyesababisha hayo yote. Na saizi wachungaji wanasema wanadamu, acheni dhambi, bado nyinyi ni wagumu mioyo yenu, ghadhabu ya Mungu itashuka juu yenu. Munaokuwa wagumu mioyo kama Farao, hiyo ni hatari ndugu yangu. Shetani wala hakuishia hapo ndugu yangu, alifuata mpaka katika mji ule wa Sodoma. Angalia na penyewe Mungu alimtuma Lutu kwamba waambie au waziache dhambi, bado walikuwa wagumu mioyo yao. Ni shetani aliyesababisha wakawa wagumu mioyo yao ndugu yangu. Akawatelekeza na wale wa Sodoma na Gomora ndugu yangu, mpaka leo ni historia. Angalia mwanadamu saizi, wachungaji wanasema acheni dhambi, bado nyinyi wagumu mioyo yenu. Ni hatari katika maisha yako ndugu yangu. Huyu shetani mwisho wa siku yeye atatoroka. Wewe ndugu yangu, jioneye huruma. Ndugu yangu, shetani siri zake zimefichuliwa hapa duniani.
Alijifanya mjanja katika hii dunia, lakini Bwana Yesu yote ameweka wazi. Ndugu yangu, siri za shetani zimefichuliwa, zimewekwa peupe. Alijifanya kwamba yeye mjanja, amefichama hapa duniani. Tazama yeye matendo yake si mazuri katika hii dunia. Mwanadamu, katika safari yako kuna nini wewe ndugu ya mbele yako?
Mbele yako mwanadamu kuna njia mbili, chaguo lako. Mbele yako mwanadamu kuna njia mbili, chaguo lako. Mbele yako mwanadamu kuna njia mbili, chaguo lako. Mbele yako mwanadamu kuna njia mbili, chaguo lako.
Amen. Bwana amesikia maombi yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana achilie kibali juu yako. Asante Yesu.